Makofi mengi.
Kwa sababu ya ukosefu afya na zahanati.
Makofi na vigelegele.
Na taifa letu Tanzania.
Asante.
Tunaleta lini hapa ili kazi ianze?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, mpaka tarehe 23 mwezi huu tayari mkandarasi atakuwa ameshajenga hiyo laini ya kuja hapa pamoja na kuweka transformer kubwa.
Mwezi huu Mpaka tarehe 23.
Sawa sawa.
Kwa hiyo siku ya Christmas hapo umeme utakuwa umeshafika.
Sawa sawa mheshimiwa.
Mpaka mwaka mpya hospitali inaweza ikaanza kazi.
Sawa sawa mheshimiwa.
Tarehe 1 ya mwaka mpya wa mwezi wa kwanza, si wagonjwa waje hapa.
Sawa sawa mheshimiwa.
Baki kazi iliyobaki hapa ni umeme.
Sawa mheshimiwa.
Mmesikia Watanzania? Tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2023 huduma zitaanza hapa. Vijana mkuu wa mkoa, kuna shida katika hili? Ili kupokea wagonjwa wale, kuna shida katika hili? Tumeanza kuleta vitanda, tumeanza kuleta madawa, ndio hakuna shida. Kwa hiyo wananchi, tarehe 1 mwezi wa kwanza 2023 tunaanza kuhudumia. Sasa meneja wa TANESCO, daktari wa mkoa asije akashindwa kuanza kwa sababu ya umeme. Nimeshaniahidi hapa, tumemaliza maneno haya.
Sawa sawa mheshimiwa.
Mkandarasi popote alipo analeta umeme, ajipange katika hili, asije akaingia kwenye matatizo bure. Tumeshakubaliana hapa, pesa ya mkandarasi ipo, umeme uko mjini, nguzo zipo na nyingine ishafika hapa, nataka umeme. Kwa hiyo jipange popote ulipo, na katibu tawala mkoa simamia hili. Mbili, nimeenda kuona mitambo hiyo, CT scan hiyo, hiyo MRI hiyo. Unajua wewe umetamka maneno mazito mazito, hiyo MRI kwa kazi yake nini? MRI ni hatua ya juu zaidi kuliko X-ray. X-ray tunalionaga fupa na mahali pa juu juu palipochanika. Sasa MRI huwa inachambua msuli na kuona mpaka kidudu kidogo kilichoko kwenye msuli. Mtambo huo sasa uko Katavi. Katavi oye! Mama Samia oye! Kuna chumba kiko kule pembeni, kile ni kiwanda cha kutengeneza aina hiyo ya gesi ya mgonjwa anayehitaji kupumua, ili kumsaidia kupumua. Gesi hiyo inatengenezwa hapa hapa Pamba. Pia tumepata X-ray mpya hapa ndani, tuna CT scan hapa. Hakuna safari tena za kwenda Dodoma na Dar es Salaam au Mbeya kwa matibabu. Sasa unatembea kwa mguu tu mpaka hapa, unakuja kwa bajaji tu mpaka hapa. Kila kitu kinapatikana wapi? Hapa Katavi. Mama Samia oye! Mama Samia safi!